Bwana Ngala, umejipatia kitu gani katika mazungumzo haya ya katiba hapa London?
Nadhani tumepata mambo mengi yameachwa, hayakubadilishwa, lakini kuna yale mawili ambayo ni muhimu kabisa katika maisha ya majimbo, yaani utumishi wa serikali, yaani public service, na mambo ya police, ambayo nguvu zake zimenyonyorwa kabisa na kupelekwa katika serikali kuu, yaani si serikali kuu hasa, katika vyama vya katikati wanavyoviita independent commissions, ambavyo mimi naamini ya kwamba ni kuwapa nafasi tu watu wa serikali kuu wapite kwa mlango wa nyuma kuchukua nguvu hizi.
Hayo mambo unayosema kwamba mmejipatia nyinyi wenyewe ni mambo kama kitu gani ambayo unasema kwamba yamewachwa katika katiba ya majimbo? Unaweza kutaja moja?
Well, mambo kama elimu, hospitali, local government, yani serikali za kimji na mambo kadha wa kadha ambayo yanajulikana yako katika mamlaka ya majimbo sasa hayakuguswa sana, lakini yale mambo jinsi ya kubadilisha ile katiba, yani percent 90% au 75%, yale mambo yale yameachwa pia, isipokuwa kitu kipya kimetiwa, yani kupata referendum ya theluthi mbili kwa tatu kati ya nchi nzima, na jambo hili ni jipya, lakini ni jambo ambalo laweza kuharibu majimbo pia. Kwa hiyo sikulipendelea.
Je, Bwana Ngala, utaweza kufanya namna gani ili kuondoa matata yasiingie katika Kenya kama kiongozi?
Mimi mwenyewe siamini katika ugaidi wa namna yoyote kama unavyojua, na kama watu wa Kenya wanavyojua, lakini ni juu ya watu wenyewe vile wanavyohusika na wanavyoudhika, waji fanyie kitendo kama vile ambavyo wanaona ya kwamba wataweza kutosheka binafsi zao na roho zao ili mambo yatengezwe, kwa sababu wajua kwamba watu wanapenda sana majimbo na nguvu za majimbo, na wakijua kwamba nguvu zao wamepokonywa, basi anayekupokonya kitu chako ni juu yako fikiri vile utakavyofanya.
Kitu kingine cha mwisho Bwana Ngala ni kwamba wewe utaondoka lini kutoka hapa London? Hivi mkutano umekwisha,
Mimi nikipata nafasi ya ndege siku yoyote, kesho au kesho kutwa, nitaondoka hapa London kuelekea Kenya.
na kuwasili kwako ni kama lini? Ni kama Jumatatu hivi au Jumanne?
Sijajua, lakini mara nikipata ndege nitaondoka, labda Jumatatu au Jumanne.